Kukutana hapa makao makuu ya klabu. Simon, karibu.
Asante sana Ali. Habari za mchana au asubuhi bado?
Asubuhi bado.
Habari ya asubuhi. Ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama, enzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, leo hii tumekuiteni tena hapa katika kuendeleza ule ule utamaduni wetu wa Champions League kuelekea msimu mpya wa Champions League kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga imeendeleza utamaduni wake kwa kuwa inamtafuta mdhamini wa kila mechi. Kwa maana hiyo, kama ilivyokuwa hapo awali, tulikuwa na mdhamini wa mechi iliyopita kwa maana mchezo wetu dhidi ya Vitalo ambao ulikuwa umedhaminiwa na benki ya Equity. Baada ya hiyo awamu kuwa imepita, sasa tumefanikiwa kupata mdhamini mwingine ambaye sasa atadhamini hizi mechi mbili dhidi ya klabu ya CBE ya Ethiopia ambayo sasa itachezwa nyumbani na ugenini, na mdhamini huyu anaitwa Orbit Securities Company Limited. Kwa Orbit Securities Company Limited ndiye anaenda kuwa mdhamini mkuu wa michezo yetu miwili. Wa kwanza mchezo wa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024 ambao utafanyika nchini Ethiopia, na mchezo wa pili wa tarehe 21 mwezi wa 9 2024 ambao utafanyika Tanzania. Tumekubaliana wote kwa maana terms za mkataba huu ziwe siri kati yetu, lakini nisingependa niwe mzungumzaji sana. Nitumie fursa hii kumkaribisha ndugu yangu kaka yangu Godfrey Malauri ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa Orbit Securities Company Limited, ili kusudi aweze kutufafanulia au kuwaelezea wanachama ni nani, ni nini wanafanya na faida gani tutakuwa nazo kama club. Then baada ya hapo tutaenda kwenye zoezi la kusaini mkataba, tutakuwa tumemaliza shughuli yetu. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa kumkaribisha kakaangu Godfrey ili kusudi aweze kuongea na wanachama. Karibu sana.
Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Nakushukuru kaka yangu Patrick na ndugu yangu Ibrahim watukaribisha Jangwani leo kuungana nanyi. Asante sana. Ndugu waandishi wa habari, sisi ni kampuni ya Orbit Securities Company Limited. Sisi ni mawakala au madalali wa soko la hisa Dar es Salaam. Tunajihusisha na kutoa ushauri kwenye uwekezaji kwenye soko la hisa. Kwa hiyo makampuni yote ambayo yamejiorodhesha kwenye soko la hisa, kama wewe mwekezaji mmoja mmoja au kampuni, huwezi kwenda huko bila kupitia kwa mawakala ambao wamepewa leseni na Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana CMSA, ambaye ni agent ya serikali. Kwa hiyo sisi Orbit ni kati ya makampuni 17 ambayo imepewa leseni na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA kuendesha au kushughulika na shughuli za kutoa ushauri kwenye uwekezaji wa masuala ya hisa au hati fungani kwenye makampuni ambayo yamejiorodhesha kwenye soko la hisa. Tunatoa ushauri kwa mtu mmoja mmoja, mtu binafsi, makampuni binafsi, mashirika na watu wengine wa kigeni. Lakini tunasaidia makampuni yaweze pata mtaji wa muda mrefu kwenye soko la hisa. Kama klabu ya Yanga hivi ikitaka kuongeza mtaji, inao uwezo wa kuja sokoni, tukaishauri, ikatumia njia mbalimbali. Mojawapo ikaweza ikatoa hisa kwa wanahisa, kwa wanachama wake na watu wengine, lakini vile inaweza ikachukua hati fungani ikakopa kwa wananchi, kapata hela kwenda kufanya miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Zoezi hilo linaweza kufanywa kupitia kampuni ya Orbit akiwa kama mshauri mkuu na wengine ambao wanaweza kuwa wamepatikana. Kwa hiyo kazi yetu sisi kubwa ni hiyo. Lakini leo nipo kwa jukumu moja tu la kueleza Namna gani tutashirikiana na klabu ya Yanga tukidhamini mechi hizi mbili kuweza kupatia fursa wanamichezo hususan wanachama wa Yanga na matawi yake yote na wanamichezo wote kwa ujumla nchini, namna gani za kutumia fursa za masoko ya mitaji, kwanza kuweza kujiongezea kipato, pili kukuza kipato chao, na tatu na kufanya kuweka akiba ya kipato chao. Pamoja na michezo tunayoifanya, shughuli zetu za michezo tunazozifanya, lazima tuwe na uwezo wa kuweza kukuza kidogo tulicho nacho, lakini tuweze kukilinda kitu tulicho nacho kidogo, ili tuweze kuchangia klabu yetu kwa mwaka bila kuwa na shida yoyote, au kukuza mataji yetu bila kuwa na shida yoyote. Lazima tuwe na culture na utamaduni wa kuweza kusave kidogo tulicho nacho. Kwa sisi kama Orbit Securities leo tunawatangazia mfuko wetu mpya wa uwekezaji wa pamoja. Tumeingia kwenye biashara ya kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo itajulikana kwa jina la Inuka Money Market Fund au Inuka Fund. Inuka Fund ni mfuko wa uwekezaji ambao unatoa fursa kwa kila mwananchi, kwa kila mwanamichezo, kwa kila mwanayanga kuweza kushiriki kwenye uchumi wa taifa hili. Mfuko wetu wa uwekezaji wa Inuka unatoa fursa wewe kuweza kuwekeza kwa pamoja katika mazingira ya amana mbalimbali. Kuna amana za makampuni binafsi ambazo ni hati fungani, lakini kuna amana za serikali, za hati fungani za serikali. Kiwango cha chini cha mwananchi kuweza kununua hati fungani ya serikali ni shilingi milioni 1, ambao inaweza ikawa ni vigumu kwa mwananchi kuweza kufika hiyo kununua hivyo vipande, hizo hati fungani. Sasa sisi Orbit kwa ubobezi wetu zaidi ya miaka 25 sokoni, tukaona ili kuweza kumwezesha kila Mtanzania kuweza kununua hizo hati fungani, tutengeneze mfuko wa pamoja, mfuko wa Inuka, ambapo mwananchi ataweza kuchangia aidha kila wiki au kila mwezi shilingi 10,000 unawekeza huko. Sisi shilingi 10,000 yako hiyo tunaiwekeza kwenye hizo hati fungani mbalimbali, na tutakupa riba kwenye hiyo uwekezaji wako wa shilingi 1,000, 10,000. Kwa hiyo unaweza kuweka na mpango maalum kwamba mimi kila mwezi au kila wiki ni save shilingi 10,000 au 100,000 au milioni 1, ili kila mwaka tukupatie riba sio chini ya 12% kwa mwaka na haina kodi. Kwa huu ndio mpango ambao tunauleta kwenu kwa wanamichezo, wana Yanga, kwamba sasa ifike mahali ulipaji wa michango yako sio ni changamoto. Uendeshaji wa matawi yako kwenye matawi yenu kule sio na changamoto. Kile kidogo mlicho nacho mnakiwekeza kwenye mfuko wa Inuka. Inuka sisi tunaifanyia kazi, tunauzungusha kwenye bidhaa muhimu, bidhaa ambazo hazaishi vitu vingi, kwenye hati fungani za serikali, za mabenki, za makampuni binafsi. Mwisho wa siku